Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu kabisa kuweza kuzipata. Bana, pia maoni nilivyokuambia ni hapo kwenye upande wa comment, niachie hapo nami nitakuja kuweza kupitia yale makubwa yote yanayoendelea sasa hivi, tutaweza kujuzana. Bana, story kubwa sasa hivi kwa upande wa social media ama kwenye mitandao ya kijamii ukipita ni story ya Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, ndio story kubwa kabisa sasa hivi kwenye viunga vyote vya habari. Lakini taarifa ni kwamba Aziz Ki ametua airport Tanzania. Amekuja kufanya nini? Inaelezwa kama ambavyo niliwaambia jana kwamba Aziz Ki anarudi Tanzania kwa ajili ya kuweza kukamilisha taratibu zote za kimikataba. Yanga leo hii wamepanga kuweza kumtambulisha tena kwa mara nyingine tena baada ya kusaini kandarasi ya miaka miwili ya kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Hivyo basi unaambiwa klabu hiyo imepanga kuweza kufanya hivyo kwa mashabiki zake kama surprise baada ya tetesi nyingi kwamba mwamba huyo anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kuelekea kule ambako inaelezwa ni katika klabu ya hapa nazungumzia Pyramid, na wakati mwingine ikitajwa CR Belouizdad. Issue ya Aziz Ki na klabu ya Yanga inaelezwa kwamba ni mambo ya kisiri zaidi. Hawa watu wanajua wanachokifanya. Bahati nzuri zaidi, rais wa Yanga anawasikiliza sana kitengo cha habari na mawasiliano chini ya Ali Kamwe kuwa wanataka nini ili Yanga iwe kwenye midomo ya watu, na yeye hufuata maelekezo. Wanasikiliza ili kufikia pale wanapopataka. Ilianza issue ya Aziz Ki, ikaja ikapoa, ikaja issue ya Chama, ikaja issue ya Dube, mpaka sasa imerudishwa tena issue ya Aziz Ki, ili mradi Yanga tu izungumzwe. Haya wanakwambia leo Aziz Ki ataongea saa 8 kupitia ukipitia comment nyingi wanakwambia Aziz Ki ataaga ndani ya Yanga leo, lakini walikuwa na uwezo wa kutangaza kuwa ataondoka au atabaki. Akili inatumika kunufaisha timu, maana watu watalipia Yanga app ili kwenda kuiangalia ama kujua taarifa hizo. Aziz Ki alishasaini mkataba wa Yanga au ni mbwembwe tu? Unaona, tarehe 12 Juni Aziz Ki aliwekewa pesa za Kitanzania shilingi milioni 520 kwenye benki moja hapa nchini, na maelezo yake yalikuwa ni pesa ya usajili ambayo haikuainisha ni muda gani, aidha mwaka mmoja au miwili. Pesa ambayo muhusika pia aliitoa baadaye kwa matumizi yake mwenyewe kwenye siku hiyo hiyo. Kinachoendelea mtandaoni ni jambo jema sana kwenye dunia ya mitandao, ili kuleta mvuto na kutengeneza wasiwasi kwa wanayanga, na baadaye viongozi kuibuka mashujaa kwa kushinda vita ya usajili. Lazima kutengeneza kufuatiliwa kwenye social media platform za klabu kwenye dunia ya leo. Mchezaji ambaye hajasajiliwa amekuja kufanya nini? Kiasi apewe muda mwingi kwenye app ya klabu. Welcome back king, the world is yours. Yani karibu mfalme, dunia ni ya kwako. Ongela viongozi kumbakisha top scorer. Ameandika Bin Kazumari Saidi. Hapa nazungumzia Jemedari Kazumari. Subiri ligi ianze basi mtamuona uwanjani. Kazi popote, maisha popote pale, kasoro familia ndo haibadiliki, ila haya mambo mengine kawaida tu. Anaitwa Sauda Kofia. Misanya anasema kwamba watu wanajitekenya na kucheka wenyewe. Lo, unaona bana. Ansi Gali anasema kwamba amekuja kusaini kwa muda. Bariki ya Maele utakuwa umeyasahau wewe. Hii ni thank you ya heshima. Unaona bana.
Laminyo anasema ni mchezaji wa Belouizdad. Rosemary anasema ngoja saa 8 mchana aseme yeye sio wewe tena. Luke anasema kwamba hilo liko wazi, hiyo ni kiki. Rashidi anasema huyo hajasajiliwa bali ameongeza mkataba kuendelea kubaki Jangwani. Isaya Mzumbu anasema kama ni hivyo sisi kama wananchi tutafurahi tu. Mbona hatuelewi yupo au hayupo? Anaitwa Habu. Juma Tajiri anasema kwamba klabu ya Simba haiwezi kuchukua mchezaji kutoka Yanga kwa sababu klabu haitokuwa imesafisha ufundo. Chama japo umri wa miaka 34 lakini bado tumemwacha. Saido miaka 35 bado mzuri tumemwacha. Manula tumemwacha, Inonga tumemwacha, Kanuti, Kennedy tumemwacha. Hao wote ni wachezaji wazuri tu, lakini tumeacha kwa sababu za maslahi ya klabu. Hao wachezaji wote roho zipo Yanga, mwili upo Simba. Unaona bana, mbona unajitahidi sana kutetea hata kwa kugoma, kwa Kagoma mlisema hivyo hivyo. Anaitwa Dennis Jumanne. Mwingine anasema kwamba shida yako ni kwani ni nini kwani si utulie usubiri saa 8, mbona kelele kama unaona bana, akiweza kuzungumzia akimwambia Jemedari Saidi Kazumali, unaona bana. Kwa hiyo taarifa ya hapa nazungumzia Aziz Ki ni moja kati ya story kubwa kweli kweli sasa hivi na ikiweza kuzungumzwa licha ya kuwa na maneno mengi sana. Unaambiwa licha ya ofa nyingi, Aziz Ki amechagua Yanga kubaki. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo hadi mwaka 2026 na hakuna kilichobadilika mpaka sasa, licha ya klabu mbalimbali kutuma ofa katika management yake vikihitaji saini ya mchezaji huyo ikiwemo klabu ya Simba. Klabu hizo zimepewa taarifa kuwa mteja wao ameshasaini mkataba mpya na Yanga. Bado klabu ya Yanga inahitaji huduma ya mchezaji huyo kuelekea msimu mpya 2024-25 na imeshamaliza taratibu zote za kimkataba. Aziz Ki ataitumikia klabu ya Yanga msimu ujao. Kiungo huyo mshambuliaji aliyeibuka mfungaji bora wa ligi kuu NBC msimu wa 2023-24 leo saa 8 mchana anazungumza na wanachama na mashabiki wa Yanga, na ni wazi anakuja na habari njema ambayo itawafurahisha wananchi na kuwafedhehesha wapinzani wao ambao ni hapa anazungumzia Simba. Chama apagawa na welcome ya wananchi, unaona bana unaeleza kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clatous Chama amewashukuru mashabiki na wanachama wa Yanga kwa ukaribisho wa aina yake. Chama amesema amefurahishwa na vile wananchi walivyompokea na kuwaahidi kufanyia mambo makubwa uwanjani. Na furaha kujiunga na timu hii kubwa zaidi Tanzania, na washukuru wananchi kwa mapokezi yao, kweli imepokelewa vizuri. Sitazungumza mengi kwa sasa, lakini nawaahidi nitawafurahisha uwanjani, alisema Chama baada ya usajili wake kutangazwa wiki hii iliyopita. Wananchi wakiongozwa na msemaji wa klabu ya Ally Kamwe waliandamana mitaani kuwafurahisha kufurahia usajili wake. Kama haitoshi, likafanyika tukio maalum la kukula keki makao makuu ya Yanga Jangwani, ambapo keki 17 zililiwa na wananchi ikiwa ishara ya kumkaribisha Chama anayependelea kuvaa jezi namba 17. Chama tayari ameungana na kikosi cha Yanga kilichoanza maandalizi ya pre-season. Yanga inatarajiwa kuelekea Afrika Kusini wiki ijayo kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Toyota Cup ambayo Julai 28 atachuana dhidi ya Kaizer Chiefs.